Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Stendi kuu ya mabasi ya Nyegezi jijini Mwanza imeanza majaribio ya kutoa huduma ya usafiri wa mabasi yanayotoka mkoani Mwanza kuelekea mikoani kuanzia jana Juni 5 mwaka huu. Ujenzi wa stendi hiyo ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 5 ulianza Oktoba 2020 na kukamilika Oktoba 31 mwaka 2022. Miongoni mwa sifa za stendi hiyo ya kisasa ni pamoja na kuwa na chumba maalum cha faragha kwa ajili ya wanawake kunyonyeshea watoto wao wanapokuwa safarini. Stendi hiyo ya kisasa ina uwezo wa kuingiza mabasi 120 kwa wakati mmoja, huku ndani yake kukiwa na maduka makubwa 44, benki, migahawa, maduka ya jumla maarufu kama supermarket, jengo la abiria na sehemu maalum ya kuegesha magari madogo 80. Huu ndio mwonekano wa stendi hiyo sambamba na mapokeo ya baadhi ya abiria na madereva wanaotumia stendi hiyo.
Mimi naitwa James Filipo, dereva wa kampuni ya Fikoshi. Safari zangu nafanya Mwanza Dodoma. Kiujumla tumefurahi sana hii stendi kufunguliwa. Tumeepukana kwanza na changamoto nyingi sana za stendi ile ya muda. Ilituharibia magari, ilifanyaje? Leo sasa tunaona juhudi za mama. Tuko sehemu nzuri sana. Eh? Tunafurahia. Haya ndio maendeleo tunayohitaji Tanzania leo hii. Ndio. Sasa hivi huduma ni safi, abiria anafurahi, anaenda sehemu nzuri. Gari zetu sasa hivi zitakuwa salama. Ulikuwa unaingia mle unakuja kutoka mara gari imekata spiringi, mashimo. Sasa hivi tuko katika hali nzuri. Hii ndio Tanzania yetu sasa tunayoitaka. Mimi ya kwangu ndo hayo.
Naitwa Hekima almaarufu jina la Mzenji. Mzenji iko tofauti sana na stendi nyingine. Mpaka sasa hivi watu nafanya wanasema ina maana stendi imefunguliwa ndio maana watu wapo, ila bado haijakizi vigezo. Ni tofauti na stendi za wenzetu. Kwa mfano kama stendi ya Singida, ya Dodoma, Msamvu na nani ni tofauti. Hii tunafanya wanasema bado haijafunguliwa rasmi. Furaha yangu nashukuru Mungu kwa hiki, kwa sababu ni muda mrefu sana. Ulikuwa unaambiwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa tangu mwaka jana. Mwezi wa 10 kule tulipotoka, utofauti tu labda tuseme ni majengo na maudhui, ila bado hayajakamilika, hayajakidhi vigezo kama vya wenzetu. Wameamua kitu na wameshakiwekea bajeti, basi wakitekeleze, kwa sababu mpaka sasa hivi bado haijakidhi na watu bado tunaendelea na minani, na maana maduka haya yangekuwa yameshafunguliwa nini, huduma zingekuwa zinaendelea.
Da bwana, kwa swala la stendi mpya, kwanza ni swala, yani ni kitu ambacho kimetendeka na watu walikuwa wanasubiria kuona kwa muda mrefu sana, kuona serikali yetu ya Tanzania imefikia wapi kwa mkoa huu wa Mwanza. Nyegezi stendi wengi tulikuwa tunaisubiri, tulikuwa kila tukija tunaitazama, lakini leo nashangaa, namshukuru Mwenyezi Mungu, ni safari nimepanga jana na kuja leo nashangaa nimefika stendi ya Nyegezi. Mimi nafurahi sana na tunamshukuru mama yetu.
Uliwahi kuja Mwanza kabla hii stendi kuanzishwa?
Nilikuja ndio kabla. Tulitumia stendi ya Nyabologoya.
Unaonaje hali ilivyo stendi ya Nyabologoya na stendi ya stendi mpya hii hapa? Kuna utofauti wote?
Kuna utofauti mkubwa sana, wamebadilisha kiukweli. Utaratibu sasa hivi umekuwa ni utaratibu mzuri. Hamna kelele, hamna vurugu zile za wapiga debe kuvutana vutana, na sasa hivi kila mtu anafata utaratibu ambao umepangwa.
Hali nzima mapokezi ikoje hapa?
Hali ya mapokezi kama ninavyokuambia, utofauti wa mapokezi ya kipindi cha nyuma na sasa ni tofauti. Sasa hivi kidogo kuna utaratibu, hata kama unaingia abiria sasa unakutana na agent msafirishaji, kidogo unapata uweni tofauti na kipindi kile unakutana na mtu ananuka pombe, kalewa, alafu haeleweki. Yaani bwana, shukrani za mwisho mimi nimpe mama na uongozi mzima wa serikali ya Tanzania. Kikweli mimi nawapongeza sana.